Tukiachana na hayo, Baraza la Magavana limeonekana kuendelea kukaidi serikali kwa kushikilia msimamo wake wa kutaka mgao wa shilingi bilioni 450 ili kuwezesha kutekelezwa kwa maendeleo. Baadhi ya magavana wamezungumza haya mbele ya Kamati ya Seneti Kuhusu Fedha wakati wa kuwasilisha matakwa ya kaunti. Hayo yanajiri wakati magavana 10 kutoka eneo la Mlima Kenya maarufu Cereb wakikutana tu kuweka mikakati ya ushirikiano ili kutafuta wawekezaji kwa pamoja na kushinikiza kupata maendeleo katika kaunti zao. Mwandishi wetu Felix Wanjala anazamia taarifa hiyo.
Baada ya Rais William Ruto kukiri kwamba serikali ilichelewa kutoa mgao wa kaunti wakati wa ziara yake eneo la Mlima Kenya siku chache zilizopita, ambapo rais alisema kuchelewa huko kulitokana na serikali kuu kuendelea kulipa deni la Eurobond pamoja na mgao mkubwa wa masomo ya mtaala mpya wa CBC.
Itahakikisha ya kwamba Kenya inalipa madeni yake.
Sasa Baraza la Magavana nchini limesisitiza kwamba linahitaji mgao wa shilingi bilioni 450 ili kushughulikia miradi ya kaunti pamoja na ulipaji wa mishahara ya wafanyikazi. Mwenyekiti wa baraza hilo ambaye pia ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ameitaka Wizara ya Fedha chini yake Waziri Njuguna Ndung'u kutoa mgao huo kwa wakati ufaao.
The COG proposal is at the National Treasury to provide a payment plan for the outstanding contribution in lieu of rates to county governments amounting to 13 trillion shillings. On the second 4.4 on the division of revenue for financial year 2024-25, as indicated, and this I've already deliberated on, and I don't need to repeat. I think we are clear on where we stand on this matter, on the 350, 450 billion shillings.
Kadhalika, gavana wa jiji la Nairobi Johnson Sakaja amewataka maseneta kutekeleza wajibu wao wa kisheria kwa kupigania masuala ya mgao wa fedha hizo kwa kaunti wanazowakilisha. Sakaja anasema kwa sasa kaunti ya Nairobi inadai serikali kuu takriban shilingi bilioni 61.
So we're not asking the Senate to look for money from the moon, just to play its role in allocating properly what the Constitution provides for in the fourth schedule, which is the functions of counties. Number two, because it has been mentioned, and I'd really want us to emphasize the issue of rating and the issue of making sure that national government entities provide for contribution in lieu of rates. The national government, for instance, owes Nairobi 61.6 billion in rates.
Hatua ya magavana kuendelea kusisitiza kupewa mgao wa fedha inatokana na wao kulalamikia kwamba kaunti zimeshindwa kufanya maendeleo. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, ambaye ni mwenyekiti wa fedha katika baraza la magavana, amekuwa mstari wa mbele kushinikiza serikali kuu kutuma fedha hizo kwa kaunti. Kwingineko, magavana 10 kutoka eneo la Mlima Kenya wamekutana kuweka mikakati ya ushirikiano ili kuvutia wawekezaji eneo hilo kwa manufaa ya maendeleo.
As we are doing the priorities, can we also, and perhaps you have, I'm sure you have, but I would also want to make sure that we've taken into account the comparable advantages of each county as we decide.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.